Sababu tano zinazofanya mabinti wa kizazi chetu wasiwaheshimu wazazi wao au waume zao. Nimeweza kusogezea hizi sababu na hizi sababu zimefanya mabinti wengi wa kizazi chetu hawawaheshimu wazazi wao pamoja na waume zao kwa sababu hizi tano ambazo nitaweza kuzitaja. Sababu ya kwanza ni uhuru wa kuanza kujitegemea akiwa mdogo, kwa sababu tunajua kwamba mabinti wengi wanamaliza mfano form 6 kuanzia miaka 19, 20. Sasa anapokuja chuo kuanza kujitegemea peke yake anakuwa bado ni mdogo. Kwa hiyo huu uhuru unamfanya aweze kufanya mambo mengi ya kijinga kijinga, hali ambayo inakuwa ni sababu mojawapo ambayo inapelekea hata kama atafunga ndoa na mwanaume asimheshimu, na hata akirudi nyumbani atakuwa aheshimu wazazi wao. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo inafanya mabinti wengi wasiwaheshimu wazazi wao pamoja na wazazi na waume zao. Na pia sababu ya pili ni sababu ya kutongozwa na wanaume ambao wana umri sawa na baba yake au zaidi ya baba yake. Unakuta mwanamke kila wakati anatongozwa kwa sababu ya kwanza nimesema kwamba anaanza kujitegemea akiwa mdogo. Kwa hiyo akianza kujitegemea akiwa mdogo inakuwa ni nafasi zaidi kwa wanaume wengi kumtongoza, haijalishi ni babu yake, haijalishi ni baba yake, umri ambao unafanana na baba yake. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo itamfanya aweze kuchukulia kwamba kumbe wanaume wapo hivi, na itafanya hata kama ataingia katika ndoa asiwaheshimu wanaume, hivyo hivyo hata kwa wazazi wake hatawaheshimu. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya kufanya mapenzi na umri ambao, yani kufanya mapenzi na wanaume ambao wana umri sawa na babake au umri sawa na babu yake. Hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo imefanya wanawake wengi wasiwaheshimu waume zao pamoja na wazazi wao. Na pia sababu nyingine ni sababu ya kuanza kufanya mapenzi akiwa na umri mdogo na wanaume tofauti tofauti. Unakuta binti ana miaka 18 kashalala na wanaume zaidi ya 20. Sasa huyo lazima asiwe anaheshimu na wazazi wao au lazima asimheshimu mume wake. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo inafanya mabinti wengi wasiwaheshimu wazazi wao pamoja na waume zao. Na pia sababu ya mwisho kabisa ni sababu ya kuanza kutafuta pesa akiwa mdogo. Unajua mwanamke anapoanza kutafuta pesa akiwa mdogo, ile heshima kwa mume huwa inatoweka kama ataolewa na mwanaume, na ile heshima kwa wazazi wake itatoweka tu. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo ni kubwa sana ambayo imepelekea wanawake kizazi chetu kuanza kuwadharau waume zao pamoja na wazazi wao kwa sababu ya kuanza kutafuta pesa wakiwa wadogo. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713 72 87 36. Kama uko nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Naitwa Isaac Anyankole.